Yes, alo, karibu karibu sana katika chaneli yetu ya Enzi TV. Leo nipo hapa kwa ajili ya kukujuza, kukueleza, kukufunza jinsi ya kutengeneza mkeka kazi ambao unatumika kuingizia matokeo ya kwa shule za msingi darasa la kwanza mpaka darasa la saba, kama unavyoona katika hapo katika cover yetu au katika video yetu kwamba tunaona huo mkeka ambao upo makini na upo vizuri ambao umeandaliwa na mwalimu kwa ajili ya kuingizia matokeo ya darasa katika shule za msingi. Hebu kwa tuanze kama ifuatavyo. Kwanza kabisa utaenda kuingia katika programu yako Microsoft yako Excel ambao ni wengi sana tunaifahamu. Kwa hiyo tutaenda kuingia kwenye Microsoft Excel yetu. Kama mimi ya kwangu ni hii hapa ambapo nimeipini hapo, nitaenda nitabonyeza hapa. No, imekuja hii. Utaenda kubonyeza ili uweze kupata Microsoft ambayo utakuja kuandika mkeka mpya kabisa ambao unataka kuingiza taarifa zako. Cha kwanza kabisa mkeka wetu utafungua kama hivyo unavyoona hapo. Then baada ya hapo utaenda kwenye hichi chumba cha kwanza ndipo utakliki. Baada ya hapo ndipo utaanza kuingiza taarifa ambazo zinahusiana na hilo jedwali. Taarifa ya kwanza kabisa ni lazima uandike sehemu ambapo shule inapatikana, mfano mkoa, halmashauri, kijiji na hata kata, pia na mtihani ambao unakuwa unautaka unahusiana na kitu gani, kama hivi ninavyofanya mimi hapa. Kama hivi unavyoona mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya Enzi TV. Baada ya kumaliza hapo utaangalia, je, kazi yangu hii inaweza nikachukua mpaka kwenye row ya ngapi au herufi gani? Kwa hiyo mimi kazi yangu itaenda kuishia hapa kwenye row ambayo ni herufi T hapa, manake haitopitiliza kazi yangu kwenye mkeka au kwenye row nyingine huku, mimi nitaishia hapa. Kwa hiyo nitaenda kumerge haya maandishi yangu, manake nitayamaki kwanza, alafu nitapeleka mpaka kwenye row ya mwisho ambayo nitakayo nataka kutumia kuingiza kazi zangu, nita merge hapa. Hapa unapoona mpenzi mtazamaji, utamerge kama hivyo. Utakuja na mstari wa pili vivyo hivyo, utamerge, utamaki, then utamerge, utakuja umaki mpaka hapo, utamerge, utamalizia na matokeo ya mtihani, utamaki kama hivyo, then utamerge. Baada ya hapo mpenzi mtazamaji, kwa mimi napendelea sana kuweka maandishi yangu yawe yanaonekana kia automatic, yawe yapo vizuri zaidi kabisa. Kwa hiyo nitafanya kama hivi unavyoona, nitamaki. Then baada ya kumaki kwenye kazi yangu, nitaenda moja kwa moja kutafuta aina ya maandishi ambayo yatafanya kazi yangu ionekane ipo vizuri zaidi na ya kuvutia. Nitaenda pale kwenye sehemu ya maandishi, kama pale unapoona mshale lilipogonga, uta click, then yatakuja aina za maandishi, zipo nyingi. Mimi nitatafuta maandishi yangu na nitaweka Arial Black, yatakuwa yanaonekana kama hivyo mpenzi mtazamaji. Baada ya kumaliza hapo mpenzi mtazamaji, ili kazi yako kidogo ionekane ipo nadhifu, basi jaribu kufuata taratibu ambazo zinazofaa. Utarudisha kidogo mstari huu kwa sababu hapa hakutokuwa na mambo mengi, kwa sababu hapo tutakuwa tunahusika na kuandika namba. Utaanza kuandika S N, maana yake ni serial number. Then box ambayo inafuatia hapo utaandika jina la mwanafunzi au majina ya wanafunzi. Jina la mwanafunzi, no, jina la No. Jina la mwanafunzi, na hakikisha jina la mwanafunzi linakuwa takriban row tatu, row ya kwanza, ya pili na hii ya tatu. Maanake hapo baada ya hapo utameji kwenye jina la mwanafunzi ili liweze kukaa katikati katika hizi row tatu. Baada ya hapo utakuja kuandika jinsi za wanafunzi, jinsi kama hivi, jinsi imetokea. Baada ya hapo utaenda kuiweka hii jinsi katikati kwa kubonyeza hapa. Baada ya hapo utakuja kuandika sasa masomo. Mimi nitaanza na hisabati. Hisabati. Baada ya kuandika hisabati, meji walau hisabati ichukue row mbili, maana yake utameji mpaka hapa, utamaki then utameji. Kwa hisabati itachukua row mbili kama unavyoona hapa. Sawa sawa. Utakuja kwenye somo lingine, mfano mimi nitaandika science. Pia science ilichukue row mbili, utamaki, utameji kama hivi unavyoona science limechukua row mbili. Utakuja tena uandike somo lingine, mfano English. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, utamatch, utachukua imechukua row mbili English. Baada ya hapo tena utakuja kuandika somo lingine, mimi nitachukua mfano Kiswahili, utamaki, utamatch. Utakuja tena maarifa jamii, yaani maarifa ya jamii utakuja umaki kisha umatch. Utakuja kumalizia na uraia na maadili. Utakuja umaki pia umatch kama hivyo unavyoona kazi yangu inaonekana hivyo. Baada ya kumaliza masomo, manake kutakuwa na jumla ya masomo, utaandika jumla. Utaenda upande wa pili tena utaandika daraja au madaraja. Then utakuja kumalizia na kuandika nafasi za kila somo katika nafasi ya kila mwanafunzi. Baada ya hapo, ili kazi yangu iweze kuonekana vizuri, nitaitenganisha kwa kutanua kidogo kazi yangu yale maandishi ili yaweze kuonekana kama hivyo. Baada ya hapo, kuna wale ambao wanapenda maandishi kuyasimamisha, utafanya hivi, utamaki maandishi ambayo unayapenda kuyanyanyua, then utaelekea hapa, angalia kasa inapoenda kugusa, mpenzi mtazamaji, ni hapa utabonyeza. Baada ya hapo utachagua ni aina gani ya maandishi inabidi unataka yakae, utawe mia kwangu napendelea kuweka kama hivi. Sawa sawa. Baada ya hapo napendelea maandishi yangu haya niyaweke tofauti, maana yake nibadilishe aina ya fonti. Nitaenda ni maki, nitaenda kubadilisha aina ya fonti hapa, maana yake nitabadilisha aina ya maandishi. Mimi nitaweka hii Arial ambayo ndio hii hapo. Baada ya hapo ndio rangi kidogo inafifia, nita bold ili kuongeza rangi iwe ya ufanisi zaidi kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Enzi TV. Baada ya hapo, kingine cha umuhimu, kama tunavyoona hivi kazi yetu imeishia kwenye T, haipitilizi, manake imeishia ni hapa hapa. Kingine mpenzi mtazamaji, baada ya hapo inabidi tuweke borders, manake zile pambizo za kila kwenye icon. Manake nitakachokifanya mimi nitamaki hapa sehemu yote ambayo unaitaka kuingiza kuweka matokeo ya wanafunzi nitamaki kama hivi unavyoona mimi ninavyomaki. Baada ya hapo utaenda sehemu hii hapa ambayo imeandikwa imechorwa kidude, utabonyeza hapa kwenye hichi kimshale hapa. Tazama kwa makini mpenzi mtazamaji, utabonyeza na kuingia. Kuna aina nyingi za boda, tutakuja kujifunza jinsi ya kutumia hivi vitu vyote mpenzi mtazamaji. Kuna sehemu hii ambayo imeandikwa all border. Kwa hiyo hapa utabonyeza all border, maana yake border ukisha click border zitakuwa zinakuja kwenye kazi yako kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kazi ikiwa inaonekana inaenda kukamilika. Baada ya hapo mpenzi mtazamaji, utakuwa sasa utaingiza mfano hii kwenye serial number, maana yake hapo zitakuwa zinakaa namba, mfano hapo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mwisho 7, na kama bado zinakuwa zinaendelea basi utakuwa unaingiza kama hivyo. Lakini unaona hizi namba zipo pembeni ya mstari huu wa pambizo, ili ziweze kukaa katikati, maana yake nitamaki hizi namba zangu, then nitakuja nitabonyeza kitufe hiki hapa ambacho kinakuwa kinaonyesha kinaweka maandishi katikati kama hivi. Baada ya hapo nitakuja kumaki kuanzia kwenye jeans hapa unapoona kama hivi, utamaki mpenzi mtazamaji kama hapo. Baada ya hapo utarudi pale pale tena kuweka maandishi kati, ili mradi taarifa zote unazokuwa unaandika hivi ziwe zinakaa katikati kama hivi unavyoona. Mfano 4, ipo katikati. Sawa sawa, nadhani tumeona mpenzi mtazamaji. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, tunaona kabisa jedwali letu lipo tayari kwa ajili ya kuingiza zile taarifa za wanafunzi. Kwa hiyo kipande hiki utakuwa unaingiza majina ya wanafunzi, jina la kwanza, jina la pili, jina la tatu, na pia hapa ni jinsi zao, maana kama ni wa kike au wa kiume utakuwa unaingiza hapa. Hapo utaingiza taarifa zote ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala ya ufaulu, mfano hisabati ana ngapi, kama ni 40, 90, 70. Na hapa panakuwa hapa na ni sehemu ambayo madaraja yanakuwa yanajisoma kama ni A, kama ni B au E. Tutakuja kujifunza zote jinsi ya kutengeneza madaraja yanajisoma kiautomatiki zaidi na si kwa kuandika, yatajitengeneza kiautomatiki. Pia hapa pia ni kwenye science ni harama, daraja, harama, daraja, harama, daraja, harama, daraja, harama, daraja. Na hapa utakuja ni jumla za marks zote ambazo alizopata mwanafunzi. Tutakuja kujifunza pia jinsi ya kupata marks zote kiautomatiki, na mwishowe hapa tutakuja madaraja ambayo itakuwa yanajitafuta kiautomatiki, madaraja ya jumla sasa ya masomo yote ambayo amepata mwanafunzi zitakuwa zinakuonyesha hapa ile wanafunzi wangapi wamepata alama A, ndio daraja A ni hapa. Na huku mwisho ni nafasi ambazo zitakuwa zinajipanga kwa rank, zitakuwa zinajipanga hapa kwa mpangilio mwanzo mwisho. Kwa hiyo hii ni part 1. Endelea kuwa nami katika nafasi ya sehemu ambayo inakuwa inafuatia ili tuweze kupata uelewa zaidi kuhusiana na hii Excel ambayo inakuwa inatusaidia sana katika masuala mengi mengi ambayo yanahusiana na kuingiza matokeo na mambo mengine ya bajeti mengi sana. Kuwa nami Enzi TV, usichoke, endelea kunifuatilia uweze kufaidi mengi na usikose hatua inayofuatia, hatua ya pili ya kutafuta madaraja katika kila somo, mfano sayansi, hisabati, English na daraja lake kiautomatiki zaidi, si kuhangaika wala kupata tabu. Karibu kuwa nami Enzi TV.